Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa siasa ya nchi za nje na misingi mikuu ya kuongoza mahusiano ya Tanzania na nchi za kigeni hayatabadilika hata baada ya yeye kuondoka madarakani mwanzoni mwa Novemba mwaka huu wa 2015. Tupate habari zaidi.
Raisi Kikwete amewahakikishia viongozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU kuwa yeye anaondoka madarakani, lakini Tanzania waliozoea na kuijua itabakia pale pale, na kuwaomba viongozi hao kumpa ushirikiano mkubwa mrithi wake kama walivyompa yeye. Raisi Kikwete ametoa uhakikishio huo katika hotuba ya kuwaaga wakuu wenzake wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU wakati wa mkutano wa 25 wa kawaida wa Umoja wa Afrika kwenye ukumbi wa mikutano wa Sandton Convention mjini Johannesburg, Afrika Kusini. Aidha, Raisi Kikwete amerudia kauli ya msimamo huo wa Tanzania wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Somalia Bwana Hassan Sheikh Mahmud, ambako kiongozi huyo wa Somalia amemjulisha Rais Kikwete kuwa angependa kutembelea Tanzania baadaye mwaka huu.
Mila na desturi nzuri ya marais wa nchi yetu kuongoza kwa kipindi maalum kisha kustaafu na mwingine kuchaguliwa kidemokrasia. Utaratibu huu ulioanza wakati wa rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Nyerere umeheshimiwa na rais wetu wa pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi na rais wetu wa tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Mimi naudumisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu viongozi, leo ninapowaaga naona fahari kwamba katika kipindi cha miaka 10 iliyopita Tanzania imeendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mtiifu wa Umoja wa Afrika. Tumeheshimu na kutekeleza misingi, malengo na madhumuni ya Umoja wa Afrika. Tumetekeleza kazi zote tulizopewa kufanya. Nawashukuru kwa heshima mlionipatia mimi na nchi yangu kushiriki na hata kuongoza baadhi ya shughuli za Umoja wa Afrika katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika mwaka 2008. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya wakuu wa nchi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi KAHOSCO 2012 mpaka 2014. Tanzania ni mjumbe wa kamati ya uongozi wa NEPAD. Tanzania ni mjumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Afrika. Ninyi wenzangu ndio mnaojua zaidi kama tulitekeleza majukumu yetu kwa ufanisi kwa kiasi gani. Hata hivyo, napenda kuhakikishia kuwa tulifanya kila tuwezavyo kukidhi matarajio yenu na matarajio ya Umoja wa Afrika. Kama lipo jambo ambalo hatukulifanya vizuri, ninaomba radhi. Lakini napenda mjue kwamba haikuwa kwa makusudi, bali tulitatizwa na mambo yaliyokuwa nje ya uwezo wetu.
Raisi Kikwete amesema kuwa misingi ya siasa za nchi za nje na Tanzania na misingi mikuu ya kuongoza mahusiano yake na nchi za nje yaliyowekwa tokea uhuru na hasa tangu kutungwa kwa sera ya mambo ya nje ya Tanzania mwaka 1972 na tokea wakati huo haijapata kubadilika. Raisi Kikwete amesema ni matumaini yake kuwa Watanzania watamchagua kiongozi mzuri atakayeendelea kutoa kipaumbele kwa masuala ya Afrika pamoja na ushiriki wa Tanzania katika Umoja wa Afrika nje ya Tanzania tangu uhuru hadi sasa. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.